Haya, mtazamaji, karibu tena. Uchukuzi kwenye barabara ya Isebania Sirari ulitatizwa kwa saa kadhaa leo wakati waandamanaji waliokuwa wakilalamikia ukosefu wa usalama katika sehemu hiyo walipokabiliana na polisi. Wakazi hao waliojawa na hasira walalamikia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama ambapo watu kadhaa wameuawa na hivi punde wakiwa wafanyabiashara watatu waliouawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana Jumapili asubuhi.
Waandamanaji walifunga barabara hii kuu na kuwasha mioto huku wakitatiza uchukuzi kwenye barabara hii yenye shughuli nyingi. Maafisa wa polisi wa Hispania walikuwa na kibarua kigumu kukabiliana na maandamano hayo. Mkutano wa usalama uliandaliwa haraka na jamii ya wafanyabiashara ili kurejesha utulivu mjini humo. Wengi wao sasa wanalalamikia jinsi suala hilo la ukosefu wa usalama linavyoshughulikiwa.
Grievances yao wanasema laxity ya askari ambayo wanakaa hapa Isebania town, of which tutafuatilia tuone hii maneno yote tutasolve namna gani ile matatizo wananchi wana raise mambo ya insecurity ya hapa Isebania town.
Niseme pole kwa sababu jana tulipoteza maisha ya mwanabiashara mmoja ambaye alikuwa mwanabiashara shupavu. Hii town ya Isebania tumeorganize maneno ya security. Kulikuwa na security officers wenye walikuwa kwa patrol. But ile yenye tunataka tuulize wananchi ni kushare crucial security intelligence information, kwa sababu hao wakora walishinda kutoka jana. Ile ripoti yenye tunapata ni kwamba walikuwa wanazunguka hapa jana. Hiyo muda yote hakuna mwenye alijulisha any security officer.
Wakazi hao sasa wanataka tatizo la ukosefu wa usalama lishughulikiwe kwa dharura.
Si mara ya kwanza mambo hayo kufanyika sehemu ino. Sehemu ya Isebania kumekuwa kila siku watu wanapigwa. Juzi kukapigwa mtu akanyang'anywa pesa karibu 500,000 huko.
Wakakata mkono.
Wakakata mkono. Jana mchana kwenye saa 12 watu hawajafunga maduka, majambazi wamekuja wampiga watu. Lakini baada ya kupiga watu, kawaida tegemezi ni kwamba polisi watakuja wasaidie. Hawakutukolezea.
Kitu kama hii ilifanyika saa 12 kuelekea saa 1. Askari walikuja 20 minutes later. Tayari nani mtu ameshaumia na wale wametoroka. Na walikuwa wanatembea kwa mguu. Tulikuwa tunawaona kabisa raia. Ni vile hatuna silaha.
Uongozi kuna mahali umeregea. Nafikiri kuweka maneno yote bayana, mimi kama kiongozi hapa kuna maneno inastahili iangaziwe kwa jicho kali sana, kwa sababu for one, wale askari performing wao ni wepesi sana wa kupiga transfer. Tumekuwa na several police officers dedicated to the job, lakini they can't last 2 months kwa sababu ya vetted interest ya wale watu wana smuggle things kuja Kenya.
Mji wa Sirari ni muhimu kwenye biashara ya Afrika Mashariki na ya Kati. Zainab Said, Darubini Wikendi.